Ondokeni wazee wangu.
Habari za asubuhi mtazamaji wa Crown Media. Bado tuko Morocco na sasa hivi kamanda, bonjour.
Naam.
Ça va?
Bonjour, comment ça va? Ça va bien.
Bwana, tumetembea tembea hili eneo nimeona jengo moja kubwa limeandikwa Oxford. Sijafahamu zaidi kama eneo hili linaitwa hivi, lakini nadhani tangu tufike Oujda, hii ndo moja kati ya sehemu ambayo nimeona kidogo imechangamka changamka, watu wapo, mashindano ya kuogelea yanafanyika hapa. Binafsi ni kwamba maeneo yamejitenga ya kupata burudani tofauti na nyumbani kwetu ambapo kila sehemu ni vurugu, kila sehemu tunapata radha, kila sehemu kila kitu kinaendelea.
Ya, nadhani ni mpangilio tu. Kama ambavyo umeona kuna mpangilio mzuri wa jinsi ambavyo miji ipo. Hiki ni kitongoji cha Saidia kwenye mji wa Oujda. Kwa hiyo kule tulipokuwa ni eneo ambalo lina luxury apartments ambazo watu wanaishi pamoja na zile resorts kama ile Radisson na Radisson Blu ambako timu zimefika. Lakini ukisogea mbele, hili ni eneo ambalo ni kama unavyopaona Mlimani City pale hivi ama eneo la Sea Cliff, even though Mlimani City hakuna sehemu ya maji kama hii. Sasa kuna ni kama mall. Umeona hili ni jengo la Oxford, kule tulikopita kuna jengo ambalo ni Marina na kuna mengine ukisogea huku. Lakini pia unaona hapa ni sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya hizi water games. Kwa mfano hapa, huu ni mfano wa swimming pool. Unaweza kuona watu wanashindana kuogelea, wanafanya diving. Lakini pia unaona kuna luxury yacht ambazo zipo kule kama ambavyo unaona zilizoko maeneo ya Dar es Salaam kwa pale Sea Cliff ama Bongoyo ama kwa watu ambao wanataka kwenda kisiwani Mbudia, hili ndio eneo. Na kitu kingine outstanding, umeona kila mtu hapa ni shabiki wa RS Berkane. Ni kitu ambacho mimi bado nazidi kukisisitiza kwa mpira wa Tanzania, lazima tubadilishe utamaduni. Simba na Yanga zimeshakuwa kubwa, of course zitaendelea kuwa kubwa, lakini tunahitaji kukuza brands nyingine katika football. Sio kwamba asilimia kubwa ya kila shabiki anayekuja anaangukia kwenye timu hizo hizo. Kwa hiyo hii ni changamoto na ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kujifunza kupitia kwa wa Morocco. Wanasema kusafiri ama kupata exposure ni kujifunza, na sisi hilo ni moja kati ya vitu ambavyo tunajifunza hapa na tunajaribu kulihubiri kwa watu wa nyumbani wajaribu kutuelewa, kwa sababu Tanzania ni nchi kubwa sana. Tunahitaji ili hata hizo Simba na Yanga ziwe bora, zinahitaji ubora pia wa timu nyingine katika kuzichallenge, na hatimaye tuwe na landscape ya mpira ambayo iko well organized, lakini ina timu nyingi ambazo zina ile organic fan base.
Asante sana kamanda. Tunapiga story na tumekwambia kwamba mtazamaji wa Crown Media, bienvenue. Hawa ni washikaji zetu ambao tumekutana nao hapa. Ça va?
Ça va?
Ton nom s'il vous plaît?
Moi, Abkadar.
Oui. Abkada.
Oui.
Vous êtes le fanatique de RS Berkane?
Oui.
Oui. Aujourd'hui, il y a match final.
Aujourd'hui, c'est grand match. C'est Brahim Berkane اللي تغلب. C'est Berkane 2-0 avec Tanzania, Simba Tanzania.
Simba, vous allez marquer aujourd'hui?
Tanzania. Oui. Bien sûr, c'est Berkane, c'est grand, grand groupe.
Oui. Oui.
Oui. Et bon chanter le match de Simba Tanzania.
Merci beaucoup.
Merci.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba ambaye amesema machache, lakini hawa wote ambao nilikuwa nakwambia kwamba hapa tunapiga story, tutaendelea kutembea kufahamu ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa, na kama ikitokea tunapata nafasi basi tutawajuza mengi zaidi na kile ambacho nyinyi mngependa Yes, mtazamaji wa Crown Media, observation continues. Kwa maana ya kwamba bado tunaendelea kufanya na kuyachakata yale ambayo tunayaona. Na hili eneo mwanzo nilikuwa najiuliza maswali mengi. Nilijua ni bahari kwa ujumla baada ya kuona boti zimepaki hapa, kuona watu pale wanaogelea, lakini kwa vitu ambavyo nimeambiwa ni kwamba hii ni bahari hadi kule unapopaona kwa umbali wote ule, lakini imekatwa katikati. Maelezo zaidi, Kamanda Geoff Lea, karibu sana utupe maelezo. Mwanzo kipindi tunafika nimeona kumekatwa kuanzia kule mpaka huku mwisho, nikajua labda sio bahari ila inaweza ikawa ni
Ni kama man-made lake.
Karibu hapa kamanda, tuzungumzie machache kuhusiana na hilo. Kwanza niambie, sifa ya wale vijana ambao wanaogelea pale ni nini? Wana mashindano na kitu kingine, why imetengenezwa kwa kiondo hiki?
Pale panaweza kufanyika mashindano kwa sababu ni recreational area, yani ni sehemu ya kuenjoy, lakini pia kuna shughuli maalum inaendelea pale. Utaona kuna watu ambao ni wale wanaitwa coast guards, wale, na kuna wengine ambao wanafanya training ya life saving, kwa maana mtu akizama labda baharini wanaweza kuja na kumuokoa haraka. Na ukiangalia kwa mfano ukiangalia upande huu unaona kuna uzio, kuna senyenge kule. Ukijaribu kuangalia beyond pale utaona kwamba maji bado yanaendelea. Kwa hiyo hii ni bahari na possibly iliwahi kuwa bandari ndogo at some point, lakini sasa hivi haifunction kama bandari kwa sababu eneo hili meli kubwa haiwezi kuja kutia nanga hapa. Lakini utaona pale kuna wale watu ambao wamevaa uniform kama wanafanya supervision, lakini kuna vijana wanapata training ile ya mambo ya diving pamoja na life saving kwa mtu yeyote ambaye anaweza kuwa amepatwa na kadhia yoyote. Lakini ukiangalia pia kuna boti ndogo za wavuvi, kwa sababu hili eneo ni eneo la kufanya uvuvi wa samaki wale wadogo, kama ambavyo unaona maeneo ya Msasani, maeneo ya Coco Beach, maeneo ya beach kwa upande wa Msasani pale ndio huwa wanafanya uvuvi. Ni tofauti kidogo na eneo la feri ambako kile kivuko kinakuja. Na wakati tunapita njiani kule uliona kuna eneo ambalo kulikuwa na ile man-made lake, lakini imekuwa drained, wametoa maji yale. Na upande wa pili kwenye ile hoteli ya Radisson Blu, kwenye golf course ile ambako tulipita jana, utaona kuna kama ziwa la kutengeneza, sio ziwa la asili. Na of course maji wakati mwingine wanaweza wakafanya drainage kutoka hapa, na inawezekana pia maji wakaweka physically. Ni moja kati ya vitu fascinating ambavyo unaweza ukaviona hapa kwenye eneo la Oujda kwenye kitongoji cha Saidia.
Asante sana. Ngoja tuendelee kutembea tuone nini hasa tumekiacha hapa kabla ya kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji wa Crown Media, endelea kujifunza machache ambayo tunakuletea kutoka hapa Oujda na vitongoji vyake. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Claudio Polcap. Hii ni Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.